يا نسمة الصبح الآثير تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعمي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi uli shurafa wa ba'd. Leo tukiendelea na darasa zetu ambazo zinapatikana hapa Markazul Husna, na mimi insha Allahu taala elezea hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo tujue maana inayoitwa hadithi. Tukielezea maana ya hadithi kilugha ni kinyume ya tangu, ama hadithi ni jambo lenye kuzukia. Na vile vile maana ya hadithi istilah, bimaana kwa mpangilio wanavyuoni waliovoyeka hadithi maana yake ni nini? Tukiangalia kwa mtazamo hunu, hadithi maana yake ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ameyasema, ama ni matendo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ameyafanya, ama ni jambo kufanyiwa mbele Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akalikubali, bimaana hakulikataza. Na jambo lingine ni sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajatumilizwa ama baada ya kutumilizwa. Hii ndiyo maana ya hadithi kwa istilahi. Na mimi nitazungumzia kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na kiongozi wa waumini Abi Hafsin, babake Hafs wa Umar bin Khattab, Sayyidina Umar mtoto wa Khattab radhiallahu anhu, radha Mwenyezi Mungu iwe juu yake. Qal, amesema Sayyidina Umar bin Khattab, sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Bwana Mtume rehma na amani zimshike yeye, yaqul, Bwana Mtume akisema, innamal a'malu binniyat, hakika si lingine amali inategemea nia. Wa innama, na hakika si lingine, likulli mri'in, ni kila mtu, manawa, lile alilonuia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih, yoyote ambayo guro lake itakuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi guro lake litakuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Waman kanat hijratuhu, yoyote mwenye kuwa guro lake lidunia yusibuha, ya ulimwengu ili aupate, au imraatin yankihuha, ama kwa sababu ya mwanamke ili amuoe, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi guro lake litakuwa ni lile aliloguria. Rawahu Bukhari wa Muslim. Hadithi hii ni kupokewa na Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Na hadithi kama hii Imamu na Shafi'i radhiallahu anhu amesema kwamba hadithi kama hii ni thuluthi ya elimu. Bimaana katika hii hadithi inapatikana milango 70 ya fiqh ndani yake. Hii ni kauli ya Imamu Shafi'i radhiallahu anhu. Na Imamu Ahmad bin Hanbal kuelezea hii hadithi amesema usulul Islam, mashina ya Uislamu imekusanyika kupitia hadithi tatu. Imamu Ahmad bin Hanbali ameelezea kuelezea hadithi, amesema mashina ya Uislamu imekusanyika kupitia hadithi tatu. Hadithi ya kwanza ambayo ameitaja ni hii, innamal a'malu binniyati, ambayo tumeisoma leo. Na hadithi ya pili Imamu Ahmad bin Hanbal aliyoielezea kwamba imekusanya mashina ya Uislamu ni man ahdatha fi amrina mpaka mwisho wa hii hadithi. Na hadithi ya tatu ambayo Imamu Ahmad bin Hanbal ameelezea innal halala bayyin wa innal harama bayyin mpaka mwisho wa hii hadithi. Sasa hadithi hizi tatu, ambayo ya kwanza innamal a'malu binniyat, na hadithi ya pili ni man ahdatha fi amrina, na hadithi ya tatu innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Hadithi hizi tatu Imam Ahmad bin Hanbal ameelezea hizi hadithi ndiyo mashina ya Uislamu. Bimaana hizi hadithi imeweza kueleza Uislamu vilivyo. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kueleza hii ni hadithi, kuwaelezea masahaba radhiallahu ta'ala anhu, kilitokea kiswa katika hii hadithi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataja watu sampuli tatu. Watu hawa sampuli tatu lengo lao wote ni kugura, isipokuwa nia zao ilikuwa ni tofauti tofauti. Mtu wa kwanza aligura, kugura huko aligura kutoka wapi? Aligura nyumba ya shirki ambao ni Maka, akaguria nyumba ya Uislamu, nyumba ya imani ambayo ni nyumba ya Madina ama ni mji wa Madina. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa watu watoka Maka kuja Madina kufanya hijra ili wapate kupata kufanya ibada vizuri na kutoka katika ugandamizaji wa Makureishi wa Maka. Lakini katika hiyo hijra ilipatikana watu sampuli tatu ama mapote aina tatu. Pote la kwanza ambao waligura kwenda Madina, kutoka Maka kwenda Madina kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa guro lao lilipata natija, bimaana lilifaulu, wakapata malengo ambao ni sahihi, malengo ambayo yana malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watu wengine waligura kutoka Maka kwenda Madina ni kwa sababu ya ulimwengu, kwa sababu ya biashara, kwa sababu watu walipotoka Maka kwenda Madina, hali ya Maka iliteremka sana kiuchumi, biashara ikawa hakuna ndani ya Maka kwa sababu watu wamepungua, watu wamekosekana, wamegura kwenda Madina. Ikabidi wafanya biashara wengine hali yao baada ya kuwa mbaya, ikabidi na wao wafanye hijra kwa sababu ya kwenda kufanya biashara Madina. Sasa sampuli ya pili ni watu walitoka ndani ya Maka kuguria Madina kwa sababu ya kufuatia biashara. Bimaana wakati watu walipotoka Maka kwenda Madina, Madina ilikuwa ni mji wa biashara, bimaana biashara yake ilikuwa juu zaidi. Na mtu sampuli ya tatu ni mtu ambao aliyotoka Maka kwenda Madina kwa sababu ya mwanamke. Na mtu huyu ni nani? Ni mbedui. Kuna mbedui ambaye alienda kumposa Ummu Qais, mamake Qais, ili ataka kumuoa, lakini Ummu Qais akakataa, akamwambia ule mbedui, ikiwa wewe wataka kunioa mimi, basi lazima ugure tuende Madina utanioa, lakini ikiwa ndani ya hii Maka, basi mimi huwezi kunioa kwa sababu mimi napanga kugura kwenda Madina. Sasa huyu mbedui kwa sababu anamtaka huyu mwanamke Ummu Qaisi, ikabidi apange safari kwenda Madina. Baada ya kwenda Madina, ikawa hii ni habari imeenea ndani ya Madina kwamba kuna mbedui amegura kuja Madina kwa sababu ya Ummu Qaisi. Wakawa masahaba na wengineo wamuita huyu mbedui kwamba yeye ni mgura kwa sababu ya Ummu Qais. Kila mmoja akawa jina lake ni hilo, anamuita ule mbedui. Ikaendelea ile habari mpaka ikamfikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akaieleza hii hadithi.
Kwamba yoyote ambaye aliyetoka Maka kuja Madina, guro lake, nia yake, azma yake, lengo lake ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi hilo jambo alogura nalo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa nao. Na yoyote ambao alitoka Maka kuja Madina, lengo lake, azma yake, nia yake ni kwa sababu ya biashara, ni kwa sababu ya kufanya biashara, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatia ama atamlipa kulingana na nia yake aliyotoka Maka kuja Madina. Na ikiwa mwingine ametoka huko Maka kuja Madina kwa sababu ya mwanamke, bimaana alikimlenga huyu mbedui, ikiwa kwa sababu ya mwanamke ili apata kumuoa, basi guro lake itakuwa ni kwa sababu ya huo mwanamke ili amuoe, bimaana malipo yake ni hilo aliloguria. Sasa hii ni hadithi tumeweza kuielewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kutofautisha hizi nia kupitia malipo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapozungumza anazungumza kupitia kwa wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana Mwenyezi Mungu alimjulisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawa malengo yao waliotoka nayo Maka ndiyo malengo kama yale watalipwa wakiwa ndani ya hii ni mji wa Madina. Sasa na sisi lazima tuwe nia zetu ni mzuri ili tupate malipo mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amjalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam.